Kila fahari uliyokuwa nayo, lau kama si mama, lau kama si baba, usingefikia hapo ulipofikia. Kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama, leo ndio umekuwa ni shekhe mkubwa, leo ndio umekuwa ni mufti, leo ndio umekuwa ni shekhe mkuu, qadhi alqudat, makadhi wa makadhi duniani. Leo ndio umekuwa ni profesa, leo ndio umekuwa una PhD. Mashallah, wewe ndio mganga mkuu wa nchi nzima. Usisahau mganga mkuu wa nchi nzima, lau si baba na mama usingefikia hapo. Kwa hiyo usije ukafikia mahala ukasahau yale mazuri ya baba na mama, na hata kama hawaja kusomesha, lakini lile tendo la kwamba wao ndio sababu ya kukanyaga duniani ni jambo kubwa. Wala tansawul fadla bainakum, msije mkasahau fadhila hizo, msije mkayasahau mazuri hayo aliyokutendea baba, aliyokutendea mama. Na ndiyo maana muda hauniruhusu kusherehesha kwa upana, lakini naomba kizazi hiki cha leo kitambue, kizazi cha mwaka 2000, kizazi kigumu, kizazi chenye changamoto nyingi, kizazi chenye tabu, kitambue ya kwamba moja katika kutokufanikiwa kwao katika maisha yao, katika dunia yao, ni kukosa ridha za baba na mama. Naomba nirudie tena, kwa kizazi hiki cha miaka ya 2000, kizazi tofauti, kizazi cha tabu, kizazi chenye changamoto nyingi. Moja ya hizo changamoto nyingi mnazokumbana nazo na kukosa mafanikio katika maisha yenu ni kwa sababu baba zenu hawana radhi na nyinyi, mama zenu hawana radhi na nyinyi, hata wajapocheka na nyinyi, kwa sababu hawana budi, lazima wacheke. Kizazi cha nyuma kidogo kina hofu ya wazazi wawili. Yale maneno ya Mungu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili lazima watendewe wema. Kizazi cha nyuma ya 2000 kidogo kina nafuu, kinaweza kikakaa kikamkumbuka baba, kikasema naomba tusome Suratul Fatiha kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama. Leo nafanya khitma kwa sababu ya baba na mama. Leo nafanya karamu kwa sababu ya baba na mama. Leo nafanya malimati kwa sababu ya baba na mama. Wala tansawul fadla bainakum, fadhila za wazazi wawili msije mkazisahau. Lakini jambo jingine, katika familia kuna watu ni mihimili, kuna watu ni viongozi, wanajitolea hao katika kuhakikisha familia zinasimama. Watu hawa msije mkawasahau. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika mambo aliyoyahusia kwa nguvu kubwa na kuyakokoteza ni undugu. Arhamakum, arhamakum, arhamakum. Jamani ndugu, kukaa vizuri kama familia, kaeni vizuri kama ndugu. Kwa hiyo ndani ya familia kuna watu wameshikilia familia, hao ni viongozi. Wala tansawul fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Msisahau mazuri haya mnayotendeana ndani ya familia. Lakini jambo la tatu, katika community zetu hizi, majirani zetu tunaokaa nao, hapa kuna viongozi vile vile wanajali maslahi yetu, wanajali afya zetu, wanajali uzima wetu, wanajali usalama wetu katika mitaa. Wasisahauliwe watu kama hawa, wakumbukwe kwa sababu wana mambo mazito.